Ayasome maneno hayo tu ambayo yamo ndani ya swala. Kuna watu watakwama pale mlangoni, halafu waweke sasa kwenye ubishi wa kahawa kule wanavyobishania dini, utafikiri mashehe. Unaacha kuona hasara ulionayo mwenyewe ya kwamba hujui ibada ambayo unatakiwa uifanye kila siku. Unashindwa kwenda kumkera shekhe mwenyewe, kumsumbua mpaka ujue, bado unaitwa njoo uende. Nini unachokitaka wewe zaidi ya moto? Nini unachokitaka zaidi ya moto? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Kwa hiyo tunakataa wenyewe. Na ndugu zangu, kutokujua kitu sio aibu. Kutokujua kitu sio aibu. Ujinga unafutika. Kama kuna swala linakusumbua uliza, usione aibu. Kwa sababu tayari wewe unao ugonjwa, ukiuficha ina maana ugonjwa huo utakuua. Lakini ukiuliza watu watakwambia, ah, mbona hii inapona na dawa fulani tu, dakika mbili kweli umepata dawa umepona. Kwa nini tunakaa na simanzi ndani ya nafsi? We hujui kuswali, alafu unaumia ndani ya roho, hujui kuswali, unashindwa kuwafata wajuzi wa kufundisha, unakubali kuingia motoni kwa sababu tu utaonekana hujui. Ndio maana ibada zetu nyingi tunazifanya kinyume. Sasa hivi ukiingia mjini, watu wanatoa zaka. Watu wanatoa zaka, unaitiwa zaka. Zaka imefungwa ndani ya bahasha. Lakini ukiwauliza watu wa ilmu, ukiwauliza watu wa sheria, ile si zaka, ile imegeuka, imeshakuwa ni sadaka. Zaka inapelekwa Baitul Mali na ina watu wanaisimamia kuigawa, na yapo mafungu manane. Leo mtu anachukua milioni 5 anaweka 50,000 50 kwenye vibahasha, anaanza kugawa mjini mwenyewe, anasema zaka. Ndio dini tulionayo, dini isiyofuata utaratibu. Tunashindwa tu siku moja na sisi kuanza kusali swala ya Ijumaa majumbani kwetu. Inashindikana hiyo tu. Lakini ukifuata mambo mengine yote watu wanajichukulia, wanafanya kienyeji. Ni sawa na mtu unaenda msikitini, unaenda kusali salatul Juma. Unafika msikitini, unachukua udhu, unamaliza, unaingia ndani, unasali sunna, unaondoka. Nini lengo sasa la wewe kuja msikitini? Na ndivyo wanavyofanya watu. Zaka ni faradhi, na faradhi yoyote ina misingi imewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hukuifuata ile misingi, ina maana umeivunja tena, ile si faradhi. Haiwezekani mtu aje hata atoke wapi aje atuambie kwamba adhuhuri ya leo tutasali rakaa mbili zinatosha. Kuna mtu atakubali? Si utaratibu, sivyo ilivyopangwa, na ndivyo watu wanavyovuruga ibada za Mwenyezi Mungu hivyo. Haiwezekani labda shekhe wetu wa mkoa atuambie mwaka huu sisi tutaenda kuhiji baada ya Ramadhani, ndio itakuwa hija yetu. Hawezi kupanga, ni utaratibu umepangwa na Mwenyezi Mungu kwa tarehe maalum, kwa siku maalum, kwa namna maalum na mahala maalum. Ndivyo ilivyo. Lakini leo hii tunakurupuka. Na yote haya ni kwamba leo watu ambao wana uwezo wa kifedha hawataki kusogeleana na watu wenye elimu, wawapanue kielimu waweze kujua ibada zao hizo wanazozifanya watazifanya namna gani. Matokeo yake mtu yeye mwenyewe nyumbani kwake, kwa sababu ana pesa, yeye ndio shekhe, yeye ndio mufti umomo, yeye ndio kila kitu, na ukimwambia anakubishia. Yote haya tumepoteza heshima ya maulama, tumepoteza heshima ya walimu, tumepoteza heshima ya viongozi wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu, hali tulionayo Waislamu ndio hii kwamba tunafuata utashi wa nafsi zetu, lakini hatufuati mafundisho ya dini yetu. Tumewekewa utaratibu na mashaallah maulama wetu waliotangulia wametufanyia kazi kubwa sana ya kuturahisishia, lakini still bado tuna matatizo ya aina tatu yanayotusumbua ndani ya dini. Tatizo la kwanza kubwa kabisa ni ujinga. Tatizo la pili linalofuata ni ujuaji, kwamba mtu anajifanya yeye anajua dini kwa sababu tu ana smartphone, akiona kuna swali linakuja ana Google, anaenda kwa Sheikh Google, Sheikh Google anamjibu swala lake. Lakini tunashindwa kuelewa humo ndani ya Google, huyo aliyeiseti hiyo program ni nani? Je, Uislamu wake unaaminika vipi? Je, anatoka madhhab gani? Yote hayo huwezi kupata majibu. Ndio maana wengi sana wanaingia wanachukua majibu yanayopotosha badala ya kuwaongoza. Wengi wetu tumekuwa sasa hatuna shida na mashehe, tuna shida na vitabu. Lakini mtu yoyote yule ambaye mwalimu wake ni kitabu, basi amepotea huyo, hana mwongozo. Na ndio maana leo hii unakuta sasa Waislamu kama Waislamu, yaani jambo linafanywa, kwa mfano swala la saumu, tunaanza kufunga Waislamu wa Tanzania siku ya Jumatatu, na Mufti ametangaza siku ya Jumatatu. Na Uislamu ni dini ya nidhamu. Uislamu ni dini ambayo inatakiwa ufuate nidhamu. Bila kufuata nidhamu hakuna dini. Sasa unakuta kuna watu wanatangulia, kuna watu wanachelewa, kuna watu wanafanya hivi. Yote haya ni kwa sababu gani? Watu wameshatoka katika taa, wametoka, hawataki kuongozwa, hawataki. Ukiuliza watakwambia kisingizio kwamba tunafuata mwezi wa kimataifa. Wapi wewe uliona katika mafundisho ya Uislamu kuna neno kimataifa? Wapi? Lakini kwa sababu kila mmoja anafanya anapojiona yuko sawa, basi tunakwenda hivyo hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kharaja ani taa wa khalafa aljamaa famat mata mitata aljahiliya, anayetoka katika taa akajitenga na jamaa, akifa huyo anakufa kifo cha kijahili. Kwa hivyo dini ya Uislamu ina misingi yake imewekwa. Dini ya Kiislamu sio kila mmoja anafanya anavyoona yeye sawa, hapana, kuna taratibu zipo. Baada ya kusema haya, tukumbushane yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, insha Allah tumalize hotuba yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ndani ya mwezi mtukufu huu unatakiwa ukithirishe sana mambo manne, arbaatun ashya. La kwanza, shahadatun an la ilaha illa Allah. La pili, istighfar. La tatu, kuomba pepo. La nne, kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na moto.
Ndiyo maana pia maulama wetu hawakutaka tupate shida, tukawekewa uradi huu na alhamdulillah mashekhe na maimamu wanatusomesha uradi huu kila baada ya swala. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Haya ni maneno ambayo unatakiwa uyakithirishe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Baada ya swala, kabla ya swala, ukiwa umekaa tu hivi, badala kufikiria mambo mengine, basi kaa unavuta uradi huu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ujira wake ni mkubwa. Tufanye sana, hata unapokuwa kazini unaweza kuwa unafanya shughuli yako, hata kama ni dobi unapiga pasi, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, unapata thawabu zako. Kingine ndugu zangu, ili tuufikie uchamungu ambao tunautafuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tufanye mambo haya ninayoyazungumza. La kwanza, tuhifadhi swala zetu. Hafidhu ala salawat, tuhifadhi swala zetu. Maana kuzihifadhi swala zetu ni kuswali kama inavyotakiwa, kuswali kwa wakati, kuswali vipindi vyote vitano. Leo swala ya alfajiri imekuwa mtihani kwa watu, kwa sababu anakaa kwenye karata na zumna mpaka saa 9 usiku, akifika nyumbani anakula. Hivi mtu huyu akiweka kichwa ataamka kusali alfajiri? Haiwezekani. Swala zinatupita wakati tumo ndani ya saumu, haiwezekani. Hii sio saumu. Kama wewe unakubali kupitwa na swala wakati umo ndani ya saumu, basi ujue unakubali kushinda na njaa. Unakubali kushinda na njaa. Kama swala inakupita na wewe unapiga miayo, huko umekaa kimvulini, watu wanapita wanaenda msikitini, wewe hutaki kuswali kwa sababu tu hutaki, basi elewa kwamba unakubali kushinda na njaa. Wengi wetu swala hatuzizingatii, tunazingatia kufunga, na ndio hawa bwana ukiwakuta wakati wa kufuturu hao wakali kweli kweli. Adhana inatoka msikitini, badala apate maji au tende akimbilie swala kwanza, anakaa kwenye sufuria la uji, na akishakaa hapo hatoki tena hapo, yani kwisha kazi yake. Uislamu bana, tuna utaratibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Unapotaka kufuturu, wakati ule wa time ya kufuturu imefika, umeshika tende yako au chochote kile unachotaka kukifuturu, kuna dua unasoma pale. Pale ndio mahala pazuri pa kumuomba Mwenyezi Mungu shida zako pale. Lakini jitu linakula hata bismillah alisema. Unaomba dua pale. Pale ndio mahala ambapo sasa dua yako inasikilizwa. Wewe unaenda unabugia bismillah useme, umekaa, yani wewe unapeleka, si katika utaratibu. Si katika utaratibu. Unapotaka kufuturu, shika tende yako, chuchumaa pembeni, kama mko sehemu ya wima basi kaa, si chuchumaa hata sehemu. Muombe Mwenyezi Mungu pale dua. Usipoteze nafasi. Hivi kwa nini? Unaweza kumuuliza hivi mtu akija rais hapa alafu akakwambia omba unachokitaka nikupe, we utaomba nini? Yani kwa ile kubabaika na atashindwa hata atakwambia nini, sijui ataomba nini, kwa sababu anajua, yani ana hakika 100% shida atakayoisema itafanyaje, itatimizwa. Lakini yule ambaye kakuumba wewe na huyo rais anakuambia omba hapa ili nikupe, hutaki. Wewe una nini? Una matatizo gani? Hadha wa sallu wa sallimu ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salam alayhi, haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya